Yes, mpenzi mtazamaji, taarifa kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imeamua kutuma idadi kubwa ya wanajeshi kusaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraini, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari nchini Korea Kusini likinukuu idara ya ujasusi ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanasema Korea Kaskazini imeamua kabisa kuwatuma takribani wanajeshi wake 1200 wakiwemo wale wa kitengo maalum kupigana nchini Ukraini. Rais wa Ukraini Zelensky katika taarifa yake siku ya jana alidai kuwa ripoti za kijasusi kwamba Korea Kaskazini ilikuwa inatoa mafunzo kwa wanajeshi takriban 10,000 kwa kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Kiev. Zelensky alidokeza kwamba Urusi ilikuwa inategemea pakubwa kabisa wanajeshi wa Korea Kaskazini kujaza nafasi ya maafisa wake ambao wamefariki katika mapambano nchini Ukraini. Rais wa Korea Kusini amekuwa na kikao cha dharura cha usalama kuhusiana na hatua hiyo ya nchi ya Korea Kaskazini. Katika kikao hicho amesema kwamba wamejadili kwamba uhusiano wa karibu wa kijeshi kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini ulikuwa umeenda zaidi ya uhamasishaji wa silaha hadi usafirishaji wa wanajeshi kwenda nchini Urusi. Korea Kaskazini pamoja na Moscow zimekuwa na mahusiano tangu kuasisiwa kwa nchi ya Korea Kaskazini baada ya vita vya pili vya dunia. Ushirikiano ambao hata hivyo umeonekana kuongezeka tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraini mwaka wa 2022. Lakini Marekani pamoja na Korea Kusini zimekuwa zikisisitiza kwamba Rais Kim Jong-un alikuwa anatuma silaha kwenda nchini Ukraini. Rais wa Urusi Putin alifanya ziara nchini humo mwezi Juni. Mataifa hayo mawili yalitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi. Mapema mwezi huu vyombo vya habari nchini Ukraini vimeripoti kwamba wanajeshi 6 wa Korea Kaskazini waliuawa katika mashambulio ya Ukraini karibu na mji wa Donetsk tarehe 3 mwezi wa Oktoba. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Israeli bado inaendelea kuishambulia Gaza baada ya kifo cha Sinwar. Israeli imesema kwamba imefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza siku ya leo, siku moja tu baada ya kutangaza kumuua kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar. Kwa mujibu wa idara ya ulinzi ya Gaza, waokoaji wameipata miili mitatu ya watoto kutoka katika vifusi vya nyumba yao kaskazini mwa ukanda huo baada ya nyumba hiyo kushambuliwa alfajiri ya leo. Jeshi la Israeli limedai kuwa linaendelea na operesheni zake katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambako hapo siku ya jana iliwaua watu 14 kwa mujibu ya hospitali mbili katika eneo hilo. Hayo yanajiri, tathmini ambayo imefanywa na Umoja wa Mataifa inasema kwamba kiasi cha wakazi takriban 345,000 katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na janga kubwa la njaa katika majira haya ya baridi. Kutokana na idadi kubwa ya raia ambao wameuawa katika mashambulizi yake, Israeli inakabiliwa na ukosoaji mkubwa wa jinsi inavyoendesha vita hivyo, ukiwamo ni ukosoaji wa mshirika na mfadhili wake mkuu Marekani. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini Ujerumani. Rais Joe Biden wa Marekani ambaye kwa sasa yuko mjini Berlin, Ujerumani, tayari amekutana na mwenyeji wake Frank Walter, rais wa nchi hiyo, katika kasri la nchi hiyo. Baada ya kupokelewa na Rais Walter, mapokezi ambayo yaliambatana na gwaride la kijeshi, Biden ametunikiwa tuzo ya juu kabisa zaidi ya Ujerumani ijulikanayo kama ni Grand Cross of the Order of Merit mjini Berlin. Kwa kupokea tuzo hiyo, kiongozi huyo sasa anakuwa ni wa pili baada ya George W.H. Bush. Katika kauli yake ya mwisho katika ziara hiyo, Bwana Biden amesema ni lazima wadumishe msaada wao kwa Ukraini na amelaani Rais Putin kwa mashambulizi yake dhidi ya Ukraini na kusema NATO bado ipo madhubuti na pamoja kuliko nyuma. Lakini baadaye kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 atafanya mazungumzo yenye kuhusisha masuala ya mataifa mawili lake pamoja na Ujerumani pamoja na Kansela Olaf Scholz, ikiwa ni kabla ya mkutano wake pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer. Mazungumzo hayo huenda yakalenga zaidi vita vya Ukraini pamoja na Mashariki ya Kati ambayo yote yamekuwa na mabadiliko makubwa sana katika siku za hivi karibuni. Biden amewasili mjini Berlin katika kipindi kifupi tu baada ya tangazo la Israeli kwamba shambulizi lake lilimuua kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, hatua ambayo inaitazama kwamba itatoa kutoka katika fursa za kumalizika kwa mzozo wa mwaka mzima huko Gaza na kuachiwa mateka wa Israeli ambao wamesalia katika maeneo hayo. Kansela Scholz pamoja na Biden pia wanatarajiwa kumjadili Rais wa Ukraine Zelensky kila mwenye anachokiita ni mpango wa ushindi ambao unasubiriwa kwa muda mrefu ambao ameutangaza siku ya jana, hili katika kipindi ambacho pia kimegubikwa na hatua za kusonga mbele kijeshi za Urusi huko mashariki mwa Ukraine. Katika pendekezo lake Zelensky, kuna hitaji la Ukraine kujumuisha haraka kabisa katika kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na maombi ya ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu za magharibi dhidi ya kulenga maeneo ya ndani zaidi katika ardhi ya Urusi kwa lengo la kuilazimisha serikali ya Moscow kufanya mazungumzo ya kumaliza vita. Mataifa ya Marekani pamoja na Ujerumani yamekuwa ni muhimu zaidi kwa Ukraine kwa misaada ya kijeshi pamoja na fedha, lakini Kansela Scholz pamoja na Rais Biden walipinga matakwa ya hivi karibuni ya Zelensky yakihofia kuingizwa katika mapambano ya moja kwa moja pamoja na Urusi. Ikumbuke tu kwamba safari hii ya Bwana Biden inafanyika ikiwa ni takribani zaidi ya juma baada ya kuhaili mpango wake wa awali wa kufanya safari yake hadi nchini Ujerumani kutokana na kimbunga Milton. Tukiwa bado tupo huko huko Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba raia wa Lebanoni ambao wanaishi Marekani kupewa hifadhi ya muda. Wizara ya Usalama wa Ndani ya Marekani leo hii imetangaza kanuni mpya ambazo zitatoa ulinzi wa muda kwa baadhi ya wahamiaji wa Lebanoni waliopo Marekani wakiruhusiwa kuendelea kuishi na kufanya kazi. Hatua hiyo inajumuisha mpango wa DED pamoja na TPS ikiwa imechukuliwa kutokana na kuendelea kwa ghasia nchini mwao. Raia wa Lebanoni ambao wameishi mfululizo hapo nchini Marekani tangu Oktoba 16 mwaka wa 2023 wataruhusiwa kuomba hifadhi. Hata hivyo, waliowasili baada ya tarehe hiyo hawatapewa stakabadhi hizo. Kamati ambayo inapinga ubaguzi dhidi ya Waarabu ADE imesifu hatua hiyo ya kulinda raia wa Lebanoni dhidi ya vita ambavyo vinaendelea, lakini imeomba Marekani kusitisha upelekaji wa silaha kwa Israeli ambazo zinatumika kushambulia Lebanoni. Mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa kamati hiyo Abid Ayubu amesema kuwa kuhakikisha kuwa raia wa Lebanoni waliopo Marekani hawalazimishi kurudi kwenye ardhi hii ni hatua ya kuridhisha. Hata hivyo, amesema kuwa hatua bora zaidi ni kuchukuliwa kwa utawala wa Bwana Biden ni kusitisha mara moja upelekaji wa silaha kwa Israeli. Hata hivyo, waliowasili baada ya tarehe hiyo hawatapewa stakabadhi hizo. Kamati ambayo inapinga ubaguzi dhidi ya Waarabu ADE imesifu hatua hiyo ya kulinda raia wa Lebanoni dhidi ya vita ambavyo vinaendelea, lakini imeomba Marekani kusitisha upelekaji wa silaha kwa Israeli ambazo zinatumika kushambulia Lebanoni.